Farasi captains, farasi riders, sisi tutajua tunafanyaje nao. Kilo safi. Tupe umbea. Haya, hadi umbea wa Nigeria, kuna sakata linaendelea, anasema this guy amemuua mpenzi wake kwa kumchoma kisu, stabbed her, like let's say you stabbed your girlfriend kwenye kifua, alafu kwa madai ya wivu. Mimi I make sense. Baba, unanionea wivu nionee, maana mimi hivi sasa mtu ananionea wivu mimi sinatafuta kufa. Utanionea wivu mchana, usiku utaona kwa Diamond. Utanionea wivu usiku, asubuhi utaona kwa Alikiba. Utanionea wivu mimi utanikuta na teki kwa Rayvanny. Utanionea wivu utanikuta niko busy naimba nyimbo ya Jay Melody. Unanionea wivu mimi mwenyewe sijionee wivu. I'm very social. So being honest, hii kesi kwangu mimi siioni kama ina really reason ya mwanaume kuchukua maamuzi na kumtoa uhai mtu mwingine. First of all, haija happen Tanzania. Naomba nirudie. Hii ni story ilo trend mitandaoni na ni ya kweli, ila sio Bongo, sio kwetu, nchi jirani Nigeria. Kuna wadada hapa Bongo utakuta nataka big boy, nataka big boy. Unawajuaje? I need big boys. Mimi you can nini, I want to fly to Dubai. I want to go to Santorini. Mtakuja kufa vibaya. Sikilizeni hii story nyingi. Nani nimewaletea? Mimi msinione mpumbavu. Na henya na henya, hela yako tamu, hela yako nzuri, hata ikatokea hela yako naamua kushare na mtu. Kwa mwanamke sisi ni kama wazazi, tunawaachiaga tu, nendeni nazo. Haya, nyinyi wapenda mabigi boys, sikizeni. Utakuta mtoto wa kike kakaa hajawahi hata kumiliki mkokoteni. Oh, mimi I can't date block nigga. Wewe babako mwenyewe alikuwa block nigga, babako mwenyewe alikuwa hela hana. Unajifanya hutaki wanaume hawana hela, hutaki wanaume na hela. Haya, wanaume, huyo mwanaume unajua alichomfanya huyo dada? Wanadai kwamba wamemkuta mdada watu utupu, kakatwa huko sehemu za siri, private part zake zote hazipo. Umeelewa? Mimi jamani nimetembea na Nigeria, lakini Mnigeria yangu alikuwa hana shaba kipande. Mimi ndo nilikuwa nasimamia show. Tofauti yangu naomba muiweke hapo. Nilimpenta. Nilipenta ule udevu bibi. Kila kiangalia nasema hii blush. Yaani wewe usifanye Mnigeria wangu na Nigeria naongelea. By the way, hata Mnigeria najaribu kumuongelea hapa jamani. Mimi nilikuwa na chat naye. Huyo the killer sijui. Mnajua kwamba this is very serious matter right now. Do not say I want big boy. Mimi sijui nataka kwenda Dubai, sijui nataka kufanya shopping South, sijui my boyfriend take care of me, baby, nataka kwenda huku. Wewe unajua mwanaume wako anatoa wapi hizo hela? Yule baba unaambiwa kila mwaka kushinda milioni 100 kwenye mambo ya betting hivi kawaida, kushinda milioni 300. Wewe unajua milioni 300 ya bongo tu ilivyo. Iongelea huko madola milioni 100. Eh? Unajikuta dada umepotea tukoni tu ghafla pu. Mimi na rafiki yangu mmoja namtafuta, kama upo jamani mniambie uko wapi. Lecho. Jina jingine Gati. Yaani ulipotea ghafla pu. Sijui na shoga yangu amekukata. Yaani so this story is very sensitive to me. Naomba iwe lie. Hizi story hata Tanzania zamani zilikuwa watu wanapotea, msichana anakuta kapotea, amerudi kabakwa nini. Tusiwe kasi kutokuja kupeana umbea Juma Lokole, sijui nani kamchamba nani, jamani nani kamchamba nani, tukumbushane. You talk too much. Yes, now I talk too much. You, why are you here? Why are you here? I beg shift, come out it, I beg uncle. Shift. Una akili unajua mimi naongea nini? Wewe uelewi, hujui mwanamke anapokuwa anajitoa, anajitoaje? Mtu anapenda. Mwingine dada watu anafanya kwa ajili ya riski. Wewe unakuja unaenda kumkata kidude chake, unakuja unakitoa, unamfanya kwenye mambo ya kishirikina, spiritual and those things bro. Msijifanye nyinyi wajinga. Hapa miaka iliyopita bila serikali yetu kuweka mkazo, maalbino walikuwa wanapotea kama kuku. So this is serious matter kwa mtoto wa kike. Kama unajijua mama yako amekufundisha, ukimaliza kukojoa unaosha hiyo sehemu. Jifunze na kwamba umezaliwa duniani sio kumtegemea mkaka akupe kitu. Jamani, back to the point, niko hapa kwa ajili ya farasi. Farasi wame nini? Wameleta promo yao ya Farasi Marriage. So this is very sensitive. Kwangu mimi msichana ni mzuri sana, nikiwa nitawapostia mimi si mbea. Mdada ni mzuri shoga.
Unajua maana Slay Queen? Umeona hizo picha zake? Mpaka unajiuliza alikuwa anapiga pigaje na simu ipi? Yaani picha zinataa hivi zinameta meta, lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe, binti wa watu hamna maisha. Alomuoa unaambiwa eti ni mpenzi wake kabisa, mpenzi wake wa miaka 4, 4 years. And that is scary though. Vijana, mambo ya kichawi hayo. Vijana wengi hawataki kuhangaika kwa, ngoja nisome comment imenivutia. Kwa wazi, anahangaika kwa nguvu za giza. Ni kweli. Unamuona kijana kala sijui Gucci, Dior, Dior original. Wewe kuvaa nguo original, Diamond mwenyewe kuna muda anashona vitenge vya dadake Esma. Kuvaa nguo original kila siku hivyo jadi ni wewe fanya. Unakula nguo ya dola 400 mwilini. Huo mwili upati joto. Mnawapenda wakaka wa hivyo nyinyi. Working money first we want Mbeya. Oh, we are coming. Mbeya, we are coming. Ogonile mama Thomas kutofijo. Chako kare. Sijui hata nimeongea nini. Mimi Mnyakyusa sijui ninachokiongea. We are coming Mbeya. That's my city. Nitajaribu kuongea nao wakubwa wa ngazi za juu. Sasa hivi tuko Mwanza, Dodoma na Arusha. So we are trying kuvuka maboda, tunakuja.